Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo, ikiwa leo ni sehemu ya kwanza ya mada yetu inayohusu sifa za Mungu. Leo napenda tuangazie zaidi katika sifa nne za Mungu, na vipindi vitakavyofuata tutaendelea na sifa zitakazokuwa zimebaki. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni roho. Mungu ni roho kamili kabisa, hana mwili. Na hili Mungu mwenyewe ameweza kuliweka wazi baina yetu kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 33 aya ya 12 na ile hadi aya ya 23. Hapo ndipo Mungu aliweza kumwambia Musa ya kuwa kamwe hawezi kuona uso wa Mungu. Ingawa Mungu atakuwa naye, Mungu atampigania, Mungu atakuwa pamoja naye katika kila namna, walakini kamwe hawezi kuona uso wa Mungu. Hii ni picha dhahiri ya kuwa Mungu ni roho kabisa ambaye hana mwili, na hii isisumbue akili zetu na kujiuliza kwamba Mungu anafananaje. Lakini ukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, katika uumbaji wa Mungu, Mungu alivyotaka kumuumba mwanadamu, siku ya sita ya uumbaji wa Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Maneno haya yanaashiria wazi ya kuwa Mungu anafananaje. Manake ndugu mtazamaji, ukiwa makini sana katika hili na kuangalia kwa macho yale ya rohoni na sio ya rohoni tu, ya kiimani zaidi, na kuona jinsi mwanadamu anavyofanana na Mungu. Na siku zote tunapaswa kumuona Mungu kupitia macho yetu kwa wenzetu. Tumuone Mungu kupitia wenzetu, tumuone Mungu kupitia maskini, tumuone Mungu kupitia yatima, tumuone Mungu kupitia wajane, tumuone Mungu kupitia watu wanaopitia mateso mbalimbali, jirani zetu na watu wote duniani. Na ndiyo sura na mfano wa Mungu halisi. Walakini Mungu hana mwili. Manake kuonekana kwa Mungu ni ishara. Unaweza ukaona hata kwa wana wa Israeli jinsi Mungu alivyokuwa akionekana kwa Musa mwenyewe na pia kwa wana wa Israeli wote. Ilikuwa wingu ni ishara ya uwepo wa Mungu, labda moto ni ishara ya Mungu na alama mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika, lakini hakuna ambaye amekwisha kuona uso wa Mungu. Na hili ni hakika ya kuwa wanadamu wote walioko duniani hakuna ambaye amekwisha kumuona Mungu. Hivyo nikuhakikishie hilo wazi ya kuwa hatupaswi kabisa kusumbua akili zetu, kusumbua mawazo yetu na kila namna tukifikiria kwamba Mungu tutamuona katika namna fulani labda. Mungu ni roho, hana mwili. Na pia kwa nini tunasema roho na si roho kama hii ya mwanadamu? Ni roho. Sasa naona kadri tutakapozidi kuendelea tutajifunza vitu vingi zaidi kuhusu haya mambo ambayo mara zote yanakuwa akitusumbua sumbua na kuleta maswali mengi baina yetu na akili zetu. Sifa ya pili ya Mungu, Mungu ni wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 28 unaona jinsi nabii huyo anaeleza umungu wa huyu Mungu. Anamaanisha kwamba ni umilele wa Mungu. Mungu ni wa milele, Mungu hachoki wala hazimii na akili zake hazichunguziki. Maanake huyu Mungu hajawahi kuwa na mwanzo, na siku zote kitu ambacho hakina mwanzo na vile vile hakina mwisho wake, na kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hivyo Mungu huyu ni wa milele. Hakuna ambaye amewahi kujiuliza labda kwamba milele maana yake nini. Milele maana yake ni kwamba kitu ambacho hakijafikirika kuwa na mwanzo wala mwisho. Na sidhani kama kuna kitu chochote ambacho unakifahamu hapa ulimwenguni kimekosa mwanzo wake. Kwa hiyo kila kitu kilichoko duniani kimeumbwa na yeye yule ambaye hana mwanzo na ambaye hatakwisha. Ni yeye wa milele ambaye hachunguziki. Na hii pia utaiona na kuibainisha kupitia hali hii ambapo vile vile katika kipindi cha mwanzo niliwahi kukueleza kwamba Mungu hapimiwi na muda. Huwezi ukampimia Mungu na muda kwa sababu muda ni wa Mungu na muda uko chini ya Mungu na muda umeumbwa na Mungu. Hivyo basi Mungu huyu ni wa milele na ndiye sifa yake na ni asili yake. Na sifa ya tatu ya Mungu, Mungu yu mahali popote.
Mara zote tunajiuliza kuwa Mungu yuko juu mbinguni, na hii ndiyo fikra na dhana yetu wanadamu ya kuwa Mungu anakaa mbinguni. Hatuko mbali na ukweli, kwa sababu hata maandiko matakatifu yenyewe yanaeleza na kuibainisha swala hili kwamba Mungu yuko juu, walakini ameketi na anamuona mwenyenyekevu na mwenye kujivuna tokea mbali. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 138 aya 6 hadi ya 7 utaona jinsi mzaburi huyo anasema Mungu ameketi juu, walakini amwona yeye yule mwenyenyekevu na mwenye kujivuna tokea mbali, manake aliyeko hapa duniani. Na Mungu huyu huyu ukisoma katika maandiko matakatifu baadhi ya sehemu unaona ni vile kwamba Mungu, kiti cha Mungu cha enzi kipo juu mbinguni na duniani ni sehemu ya kuweka miguu. Kwa maana kwamba yuko juu mbinguni, walakini utawala wake unazidi kumulika zaidi chini kwetu sisi wanadamu ambao tuko safarini katika kanisa ambalo liko safarini. Hivyo basi tunapaswa kujua ya kuwa Mungu hana ukomo, Mungu hana kikwazo, Mungu hana kipingamizi chochote, na Mungu hana kitu kinachomfunga. Kwa maana kwamba uende kanisani Mungu yupo, uende nyumbani Mungu yupo, uende hospitalini Mungu yupo, kila mahali, uende chini ya handaki, chini ya maji, na popote pale Mungu anapatikana. Kwa hiyo Mungu yuko mahali popote. Tusifikirie kwamba labda tunaweza kumkimbia Mungu, kwamba nikijificha chooni Mungu hayupo, labda nikienda sehemu fulani Mungu yupo, labda kwa sababu Mungu yuko tu kanisani ndio sehemu ambapo anaabudiwa. Hapana, Mungu yuko mahali popote. Ingawa labda unaweza ukafikiria kwamba Mungu yuko rohoni, kwa sababu maandiko matakatifu anasema hekalu la Mungu ni nyoyo zetu, kwamba Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya nyoyo za wanadamu na ndani ya roho za wanadamu. Hiyo yote tunapaswa kuelewa ya kuwa Mungu yuko nasi kila mahali. Tutaelezea zaidi baadhi ya vitu vingine ambavyo bado vinazidi kuleta vikwazo ambavyo tusije tukachanganya mambo na kuweka mambo mengine ndani ya mada hii moja. Na sifa ya nne ya Mungu, Mungu ni mwenyezi. Mungu ni mwenyezi, maana yake Mungu anaweza yote atakayo. Mungu ni mwenyezi, maana yake ni Mungu anaweza yote atakayo. Mungu hana kitu ambacho anashindwa, hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza aya ile ya 37, unaona jinsi malaika Gabrieli alivyotumwa na Mungu kwenda kumpasha habari Bikira Maria kwamba atachukua mimba na atamzaa mtoto Yesu. Alipofikisha taarifa, tunaona Bikira Maria anapata shaka na kuona kwamba inawezekanaje jambo hili, mimi nisiyekuwa na mume kupata mimba ama kupata ujauzito. Walakini malaika anamwambia hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Na hiyo sasa tunapata sisi wenyewe kuelewa na kujua wazi ya kuwa mambo tunayoyadhania ya kuwa hayawezekani kwa Mungu, mambo ambayo tunaona kuwa ni magumu kutendeka, mambo ambayo hatuyafikirii, mambo ambayo yanatuzidi ufahamu wetu na akili zetu, kwa Mungu yote yanawezekana. Na ni zaidi ya kile ambacho tunakiwaza na kukifikiria sisi wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Hivyo basi wapaswa kujua kwamba Mungu ni mwenyezi. Tunaposema Mwenyezi Mungu, tuna maana halisi ya kuwa Mungu ni yeye yule ambaye atenda yote atakayo pasipo kikwazo wala kipingamizi chochote. Anaweza kuihamisha bahari kutoka katika sehemu yake kuja kwenye kikombe cha chai. Anaweza kumfanya bibi kikongwe kuzaa mtoto. Tunaona Sara mkewe Ibrahim, tunaona Elizabeth mama yake Yohane Mbatizaji. Ni watu ambao walifikirika kuwa hawatapata tena mtoto kwa sababu ya uzee wao, lakini yote haya yaliwezekana mbele ya Mungu. Hivyo tunapaswa kujua kuwa Mungu huyu ni mweza wa yote, na ni kuainishie tu hivi ya kuwa katika sifa ambazo tutaendelea kuzieleza hapo baadaye katika kipindi kitakachofuata, utaweza kujua mengi zaidi kuhusu Mungu na utaelewa ya kuwa kumbe Mungu huyu si vile ambavyo tunafikiria, bali Mungu huyu huyu ambaye tunamjua na tunamuomba na tunamwabudu anayo mengi ndani yake. Sasa najua hizi sifa nne za mwanzo Kila mmoja alikuwa anazifahamu katika mafundisho ya Kikatoliki, tumeyapitia na sehemu mbalimbali tunaelewa. Lakini sifa zinazofuata, endelea kujifunza, tuone jinsi mapokeo matakatifu na maandiko matakatifu yanavyotufunulia mambo haya, kwa sababu Mungu mwenyewe amejifunua kwetu katika ulimwengu alioumba kwa dhamiri ya kila mtu, kwa maandiko matakatifu, kwa mapokeo matakatifu na kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ndiye ufunuo mkamilifu na wa mwisho. Hivyo ni kualike sasa uendelee kusikiliza vipindi vyetu vizuri, usubscribe channel hii ili uweze kupata vipindi vinavyofuata na uweze kumjua Mungu kwa uzuri zaidi. Katika vipindi vinavyofuata, katika kipindi cha pili na cha tatu cha mada hii ya sifa za Mungu, utaweza kujifunza mengi, nami nikukaribishe sana sana sana. Nikushukuru nami nikutakie wakati mwema. Asante.